Naam, hujambo na karibu tena, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Hamphrey Polepole ambaye kwa sasa ameiteka sana mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana kipindi hiki cha uchaguzi. Tunafahamu ya kwamba mchakato wa kuendelea kuwapata wagombea katika nafasi za udiwani, lakini pia nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali ukiwa unaendelea Chama cha Mapinduzi, huku wagombea wakizidi kusaka kura kwenye majimbo yao wakiwataka wajumbe waweze kuwapitisha. Wakati akiendelea hayo, bado Hamphrey Polepole amezidi kutoa darasa kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Mara ya mwisho Hamphrey Polepole alizungumzia kwa kina baada tu ya mchakato, lakini pia majina ya wagombea ambao wamechaguliwa ambao watachaguliwa tena na wajumbe ili kupata nafasi ya kugombea kupitishwa. Polepole alitoa darasa kubwa mno, lakini pia Polepole alizungumzia swala zima la moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni gumzo kubwa mno hasa katika nafasi ya urais, ambapo Polepole alizungumzia ya kwamba ni wakati wa chama kumpitisha mgombea mwingine kugombea nafasi ya urais, na hii ni wazi ikaonesha ya kwamba Polepole kwa upande wake hana imani kabisa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anamaliza muda wake, lakini pia Chama cha Mapinduzi kimempitisha kuwa mgombea pekee kwenye uchaguzi mkuu ujao. Polepole alisema kabisa kwamba lengo lake kubwa la kufanya mazungumzo na umma ni kuujuza umma, lakini pia kutoa elimu. Lakini kubwa zaidi amekuwa akitoa rai kwa CCM kujirudi na kufanya marekebisho ambayo yatafanya chama kiende kwenye uchaguzi na mgombea mpya na kikiwa kimeijenga imara na madhubuti organization ya chama. Polepole anasema kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa kuifanya CCM kuwa mpya kabisa. Polepole anasema kwamba kwa kiasi kikubwa alitoa sababu na mifano ni kwa nini uongozi wa mwaka huu unahitaji mabadiliko ya kwamba katika nafasi ya urais apatikane mgombea mwingine. Watu wakawa wanahoja kwamba Hamphrey Polepole yuko wapi? Kupitia mitandao yake ya kijamii usiku wa kuamkia leo, Polepole ameposti video akiwa mjini kati kabisa Dar es Salaam, maeneo ya Posta kwenye sanamu kabisa pale, na kusema hapa ni wapi wajomba, akiuliza kwamba hapa ni wapi. Watu wengi kwenye komenti ambao wanamfuatilia Polepole wamekuwa wakihoji, lakini pia inavyosemekana imekuwa ni ngumu mno kumtraki Polepole yuko wapi, kwamba leo anaweza akasema yuko Morogoro, kesho atasema yuko Dodoma, lakini ni ngumu sana kufahamu ya kwamba yuko wapi. Sasa amejionyesha waziwazi ya kwamba nipo katika jiji la Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi ameandika hapa mambo mazito na watu wametoa maoni yao tofauti tofauti. Kwa sikio lako kubwa, lakini pia kwa uelewa wako mkubwa, tafadhali sikiliza hiki ambacho amekiandika hapa Polepole kama unavyotazama, lakini pia tuone maoni ya Watanzania katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu, wana mtazamo gani juu ya maamuzi magumu ambayo Polepole ameamua kuyachukua tangu alipotangaza kujiuzuru nafasi ya ubalozi wa Tanzania huko Havana, Cuba. Polepole amekuwa akijitoa kwa nafasi yake kuzungumzia mambo mbalimbali ya kitaifa, lakini pia Chama cha Mapinduzi, huku akidai ya kwamba bado atakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kubwa zaidi ni hiki ambacho amekiandika hapa. Polepole ameandika, hapa ni wapi? Nafikiri kwenye hili tumemaliza ubishi. Watu walikuwa na hoji kwamba Polepole hayupo Dar es Salaam, Polepole yupo mikoani amejificha. Amesema sasa kwamba hapa nafikiri kwenye hili tumemaliza ubishi ya kwamba yupo Dar es Salaam.
Polepole nasema kwa sababu ya uhitaji wa majadiliano ninafikia kuwa nafanya live kila siku jioni saa 2 usiku. Sasa nawaza na intaneti tutakata kila siku, nawaza tu. Polepole juzi wakati anazungumza alisema kwamba kukata mtandao kwa muda wa masaa 2 pekee Tanzania inapoteza zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania kupitia masuala mazima ya mtandao. Sasa na hoja ya kwamba anafikiria kufanya vipindi ambavyo anavifanya kila ifikapo saa 2 usiku kila siku Jumatatu mpaka Jumapili. Je, mtandao au intaneti itazimwa kila siku? Anahoji Polepole. Najiuliza kana kwamba Polepole sasa akisema kwamba anafanya hivyo na kila siku anatumia muda wa masaa 2 kutoa darasa. Je, mtandao ukizimwa kwa muda huo, ina maana Tanzania itakuwa inapoteza bilioni ngapi kwa muda wa wiki moja? Zaidi ukipiga hesabu wiki moja ni siku 7. Masaa 2 akifanya press au akizungumza na umma, alisema inapoteza Tanzania zaidi ya bilioni 5, kitu kama hicho. Sasa ukipiga hesabu 7 mara 5, tafsiri yake ni kwamba Tanzania itapoteza zaidi ya bilioni 35 kwa kukata internet kwa muda wa masaa 14 kwa wiki moja. Polepole nasema kabla sijaenda hatua ya 4, nimeona niwe na hatua ndogo ndogo za kujenga ufahamu. Nitaeleza kundi la wahuni, genge, kundi la CCM mtandao ambalo ndio linajaribu au linaelekea kuteka chama chetu. Hii ni pointi kubwa mno, na nimeona pia watu wengi wametoa maoni hapa. Nasema kwamba kabla sijaenda hatua ya 4 kwanza kuzungumza, nimeona niwe na hatua ndogo ndogo za kujenga ufahamu kwa Watanzania. Anasema nitaeleza kundi la wahuni, genge, kundi la CCM mtandao ambalo ndio linajaribu au linaelekea kuteka chama chetu. Wana CCM wenzangu wa imani tukatae, walijaribu mwaka 1995, Mwalimu alikuwepo akazuia mipango yao, wakafanikiwa mwaka 2005 na matokeo yake mliyaona. Mkajipanga mwaka 2015, Mzee Mkapa alikuwepo akasaidia kuzuia. Sasa wanajua hakuna wa kuwagusa, wanataka kujimilikisha chama na nchi yetu haikubaliki. Najua wengi wenu wana CCM mwenzangu mnaogopa, lakini fanyeni hivi kwa mustakabali wa nchi yetu. Utakaa kimya leo kwa sababu nalinda maslahi yako leo, lakini hautakuwa salama kesho. Tusimame imara kukataa wahuni. Kamaliza Polepole na video aliyoichapisha kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, yuko jijini Dar es Salaam Posta, akiuliza wajomba hapa ni wapi? Watu wanasema kwamba Polepole amekimbia, yupo mikoani amejificha huko, lakini pia wengine walienda mbali zaidi kama Kigogo wa Twitter akidai ya kwamba Polepole ameomba huko tunasema ameomba akaishi Sweden kama mkimbizi, ameomba ukimbizi Sweden, lakini Polepole alikanusha kwamba mimi nipo Tanzania na sitaondoka popote, lakini kumaliza utata anasema kwamba nipo Dar es Salaam. Kwenye maoni watu wengi wametoa maoni yao, lakini pia una nafasi pia kama Mtanzania kwa elimu, kwa hiki ambacho Polepole anakizungumzia, unahisi kitakuwa na mabadiliko yoyote kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, au Watanzania hata kama hakitafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, je, Watanzania wataelimika au watapata ufahamu kwa jambo lolote lile? Share na sisi maoni yako hapa, lakini Watanzania kadhaa ambao wametoa maoni yao hapa kwa Polepole. Huyu wa kwanza anasema mtu kaamua kukataa ubalozi kwa sababu ya nchi yake, tena kwa sisi masikini na wanyonge, ila minyumbu fulani inahoji o, ulikuwa wapi guys? Better late than never. Je, nyie mngekataa cheo kama chake kwa kupigania nchi? Umbwa. Huyu anaitwa Irene Kabunde. Lakini pia mwingine anaitwa Zinki 1800 anasema wananchi tunajua unayajua mengi. Mungu aliyeruhusu kifo cha mlinzi wa rasilimali za taifa letu, tunamuomba safari hii atulindie wewe mpaka ile asubuhi. Lakini pia mwingine anasema kwa hiyo wahuni walijaribu mwaka 1995 lakini baba wa taifa alikuwepo wakashindwa, rais akawa Mkapa.
Mwaka 2005 wakafanikiwa kwa kuwa rais alikuwa Kikwete. Mwaka 2015 wakajaribu, mzee Mkapa alikuwepo, wakashindwa, rais akawa John. Sasa wanajaribu tena kwa kuwa Rais Samia, si ndio? Huyu amehoji na kuchambua pale ambapo Polepole ameandika kuhusu wahuni walivyotaka kufanya kipindi cha nyuma, lakini wakashindwa. Kwa hiyo ameamua kuandika hapa na kutegua kodi ya Polepole kwamba mwaka 2005 walifanikiwa kwa kuwa rais alikuwa ni Kikwete, lakini mwaka 2015 wakajaribu, mzee Mkapa alikuwepo, wakashindwa, rais akawa ni John Pombe Magufuli, lakini sasa wanajaribu tena kwa kuwa Rais Samia yupo. Ila kwa mtiririko huu bro, naona kama unatoka kwenye reli na unakengeuka, ila muda ni hakimu mzuri, wacha tuendelee kukusikiliza. Huyu mwingine anaitwa Binti Nyoni anasema wakimuua Polepole ndio watavunja amani rasmi, wasiambiwe ukweli wao ni nani. Mwaka 1995 nilikuwa mdogo sana, but mwaka 2015 nina akili timamu. In short, muhuni mkuu tushamjua, atuachie nchi yetu. Huyu anaitwa Fyodo 2014 anasema ufunikwe kwa damu ya Yesu. Lakini pia mwingine anaitwa Jucha Enzi Magi Psam anasema Fidel Castro wa Bongo, nina kukubali sana. Wengi wametoa maoni yao. Tumalizia na huyu anasema yes, ni lazima tuelewe na tupambanie hili taifa ambalo liko kichakani. Tunataka wahuni wote wajulikane na tukisha wajua hatutokaa kimya hata kidogo, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Zaburi 91 mstari wa 11 kwenye mabano Biblia Takatifu. Tuliache kwako Mtanzania kwa nafasi yako, utuachie maoni yako kwa ujumbe mzito wa Polepole kwamba sasa ni wakati wa kuanza kuwataja wahuni kidogo kidogo mpaka wote wajulikane. Lakini pia anafikiria kuanza kufanya kipindi cha kutoa darasa na elimu kila ifikapo saa 2 usiku, lakini anahoji kwamba je, intaneti itazimwa kila siku saa 2 usiku pale ambapo Polepole atakuwa na luka live kufanya vipindi. Kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu mambo ni mengi, lakini pia hili la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitishwa kama mgombea pekee Chama cha Mapinduzi, wengine wakidai ya kwamba katiba ya chama imevunjwa, lakini pia katiba ya nchi imevunjwa, wengine wakihoji ukimya wa msajili wa vyama vya siasa kwamba mbona yupo kimya, lakini mambo yakitokea vyama vingine kama ilivyotokea Chadema, tumeona wakipigwa marungu mbalimbali na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikiwazuia Chadema kufanya mikutano ya hadhara, lakini sisi wanasema katiba imevunjwa na msajili yupo kimya. Polepole pia na hoji kwa nini chama kisipitishe mgombea mwingine, akitoa na mifano za hili kupitia mahojiano ambayo aliyafanya mara ya mwisho. Na kubwa zaidi, tusubirie nini kitajili kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu ambapo bado mambo yanazidi kupamba moto. Huu ni mwezi wa 8, miezi ni michache imebakia, muda wowote jambo la uchaguzi utafanyika. Tusubirie kuona nini kitajiri, lakini pia mustakabali wa Chadema, je, watashiriki uchaguzi na mengine mengi zaidi. Kubwa, endelea kukaa karibu nasi, tutazidi kukuhabarisha mengi zaidi, na tuachie maoni yako na mtazamo wako kwa maamuzi magumu ambayo Polepole ameamua kuyachukua. Tukutane tena wakati mwingine.